Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, Shekhe langu rafiki yangu kipenzi Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah, lakini Mheshimiwa Shekhe naibu shekhe wa wilaya, lakini pia Mheshimiwa kamanda wa polisi kata hii, na waheshimiwa wazee wangu mashehe, walezi wa jumuiya ya Kiislamu na mashtari, pamoja na wanafunzi wenzangu na wageni, nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa nafasi nitangulie kusema mbele yenu kabla ya shehe wetu hajasema nanyi, basi nasi tuliopata fursa ya kuongozana naye huwa anatamani tuseme chochote, kwa sababu hizi fursa za kufika mpaka huku ni nadra mno. Kutoka Dar es Salaam kufika tena mara ya pili na tatu huku itakuwa ngumu. Kupata fursa basi sema hapo hapo, huenda ujumbe wako ukaandikwa mpaka mbinguni. Lakini kwanza, kabla ya kusema chochote, niwapongeze. Najua shekhe pia atawapongeza sana jeshi la polisi, kitengo hiki cha polisi jamii, kwa kazi hii nzuri ambayo mmefanya, tena hampendelei. Nimeambiwa njiani hata upande wa pili ndugu zetu wa Kristo mnawafanyia kama hivi. Kwa kweli mko vizuri sana, na Mungu awabariki mfike mbali. Taifa hili likipata watu wa staili yenu, naamini kabisa Watanzania tutadumu kwa wamoja na upendo utaongezeka. Katika vitu adui katika maisha yetu ni ubaguzi katika staili yoyote, ikiwa ukabila ama dini, ni kosa kubwa. Lakini kama nyinyi mmediriki kufikia hatua hii, niseme nyinyi ni katika viongozi wazuri wa jeshi la polisi, naamini inshallah Mwenyezi Mungu atakunyanyueni sana, na ninyi raia hawa watu wapendeni sana na muombee dua Mungu awafanikishe majambo yao. Sema amin. Amin. No, mimi siamini nilipoambiwa polisi bwana ndio wameandaa siku Sheikh Kishki anamtumia message na mimi akanitafuta rafiki yake, bwana Jafari, kuna ujumbe hapa, kuna safari, lakini jambo la adhim limeandaliwa, lakini limeandaliwa na jeshi la polisi. Niambie hilo katika staili ipi? Mbona sijawahi kulisikia? Aliponielezea nikasema hao kweli ni wanajamii na kweli wanadhamiria kuitengeneza jamii ya Kitanzania tuwe na raia wema na watu wenye kupendana. Mashallah. Sasa nisipoteze muda, kwa kuwa nimepewa fursa ya kusema nanyi, basi nikupeni ujumbe wa Mtume Muhammad walau kidogo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa mahala anajiinamia. Masahaba radhiallahu ta'ala anhu walipoona ile hali wakajua Bwana Mtume sallam hayuko kawaida, wakamfuata wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, vipi leo mbona kama vile tunakuona una huzuni? Bwana Mtume sallam akawajibu akawaambia, ishtaka qalbi ila ahbabi, mimi leo nina huzuni nyingi na fikra nyingi sana nikiwafikiria vipenzi vyangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakatazamana, huyu mwamba kuna vipenzi anavifikiria na sisi. Wakamgeukia tena wakamuuliza, awalasna ahbabaka ya Rasulullah, kwani sisi si vipenzi vyako wewe mjumbe wa Mungu? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu tu, tunafanya kazi ya dini pale, walakin ahbabi, lakini vipenzi vyangu Hum qaumun, ni wale watu ambao yatuna min ba'di, watakaokuja baada yangu mimi
Hiyo chaji sio chomoa chaji ya maana. Hiyo chaji betri haina shida hiyo. Wewe sogea hadi itakapoishia.
Yu'minuna bi, watakuja kuniamini hao, wala yarawun, hali ya kuwa hawajawahi kuniona. Hao ndio vipenzi vyangu mimi Muhammad. Bwana Mtume salamu amesema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliishi nao, walimuona maisha yake, tabia zake, lakini hawakumfuata wala kumwamini. Wewe ndugu yangu ulioko huku Mbingu, Umemwamini Mtume na mwingine unasali sala tano alfajiri na baridi, unashika udhu, unafunga Ramadhani, umejishika, una nidhamu nzuri, umeshika tabia na akhlaki njema, unaishi na watu vizuri, ukifuata masemo ya Mtume Muhammad hali ya kuwa hujawahi kumuona. Wewe Mtume kutangaza ni kipenzi chake. Sasa ujumbe wangu wa leo, kwa kuwa Mtume amekutangaza wewe ni kipenzi chake, basi endelea kuishi na kujifunza na mwenendo wa huyu Mtume Muhammad. Na
Wakati muuza picha.
Bwana Mtume alikuwa anajua kuishi na majirani hata wasiokuwa Waislamu. Na wewe jifunze hivyo. Mfano wake, kuna mwamba mmoja alikuwa akimuudhi Mtume kwa makusudi tu. Huyu mwamba yeye alikuwa ametengeneza mazingira, kila njia ambayo Mtume anapita alfajiri kwenda msikitini, yeye anakwenda kuachia kinyesi pale, tena mzigo wa maana, anaishi kama fungu. Si fungu unajua nyuku mtu fulani hivi akiwa na haja kama kadhamiria kujisaidia hapa, hata kama akiwa Ifakara mjini atapiga mbio mpaka hapa, unajua huyo. Basi mwamba naye alikuwa na tabia kama hiyo, akawa anawekeza haja yake ili usiku kabla ya Mtume kupita angushe mzigo, Mtume apite. Mtume salama akipita ile kichoro, anakuta kuna haja kubwa pale, anazoa, anatupa. Hivyo hivyo muda mrefu ya hali ilienda. Kuna kipindi Mtume alikuwa akipita pale haoni ile maudhi hayakuti. Kwa kuwa ni mtume wa Mungu, aligundua huyu bwana nimfanyia maudhi si katika waumini, lakini atakuwa na tatizo sugu. Kwa kuwa ni mtume akajua, akapata habari kutoka huyu bwana anaumwa, pamoja na maudhi yale, lakini alipoumwa alikwenda kumtembelea. Anabisha hodi hodi, mkewe anatoka nani? Naitwa Muhammad. Yupi? Yule mtume wa Mungu. Umepata nini? Nimekuja kumuona mgonjwa. Toba. Mwanamke anajua mume wake anachokifanya, mwamba haja mwenyewe. Mwanamke anakwenda kumwona mume wangu kaja nani? Muhammad. Akasema anajua wewe mgonjwa kaja kukuona. Kamwambia mwambie basi aingie. Jamaa anainamia chini na yeye. Kwa kuwa huwa anamuudhi kwa kumwaga mzigo njiani. Haya, vipi, pole bwana. Umejuaje kama mimi naumwa? Mimi na wewe tuna mambo yetu, tuna ishara zetu. Sasa hii wiki sioni. Nikajua kuna tatizo tu, si bure. Ikanilazimu lazima nije kukukagua unaumwa wewe. Jamaa, kweli naumwa. Alafu baadaye akamtazama usoni Mtume akasema, na maudhi haya, lakini bado anakuja kunitazama kwenye maradhi yangu, huyu kweli atakuwa ni mtume wa Mungu. Pale pale akaamua kumwamini, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwamba kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeamini kuanzia leo. Nini kitu?
Takbir.
Kwa nini? Kwa sababu ya tabia. Hivyo basi tunajifunza, jirani yako hata kama ana maudhi wakati fulani mvumilie, huenda kwa kumvumilia kwako ikawa sababu na yeye akapata mafunzo kwamba ninachokifanya sio sahihi. Si kila anayekuudhi upambane naye, humfundishi unamharibu. Hivi Mtume angechukua lile jukumu na yeye kwamba madamu anamwambia na mimi nikusaidia mlangoni kwako, ngoma iwe draw. Kuna kazi hapo? Kuna kazi? Pangeharibikiwa na Mtume asingefanikiwa. Kwa hiyo kwa tabia za Mtume watu wengi walisilimu. Nimefurahi kuwaona mmekaa hapa, mmependeza, kina mama mmejistiri. Haya ndiyo maisha Mtume akayafundisha. Mabinti wa Kiislamu wapate hijab, nywele zao zisionekane, wasitembee uchi, wavae nguo za stara za heshima. Ndio heshima ya mwanamke. Na vijana pia wa kiume, Mtume kaelekeza vile vile nguo zenu za kuvaa. Inshallah, kwa kuwa kesho pia nafasi tunayo ya kusema hapa na tumechelewa kufika, basi nikuombeni ndugu zangu, kwa haya niliyoyasema yatoshe kwa leo. Nitoe fursa kwa mwamba mwenyewe Sheikh Nurdin Kishki, Mungu amhifadhi. Lakini kabla kuwapa fursa, nikwambieni Waislamu jamaa, muombeeni dua. Mengi nitaongea Inshallah.
Semeni inshallah. Mengi nitaongea.
Mengi nitaongea.
Insha Allah. Lakini kwanza muombeeni dua, huyu kijana anafanya kazi kiukweli, hana janja janja, hana longolongo. Lengo lake ni jamii iungane, lakini watu wapate kumjua Mwenyezi Mungu vizuri. Watu wakimjua Mungu, nchi itakuwa na amani. Jeshi la Polisi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani wa jaza shaka. Naomba nitumie fursa hii ndugu yako nikukaribishe inshallah. Karibu sana.